Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
An-Nabii sallallahu alayhi wasallam yaqul Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhud ni mlima ambao unatupenda na sisi tunaupenda. Kuna tukio mashuhuri ambalo limewahi kujitokeza katika maeneo haya. Eneo ambalo tuko hivi sasa ni eneo ambalo kumewahi kutokea haditha, tukio kubwa sana katika matukio ambayo kila Muislamu anatakiwa anapolikumbuka au anapolisoma apate ibra kupitia tukio hilo. Nalo ni tukio la vita ambavyo vinafahamika kwa jina la Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka na jeshi la watu 1000 kutoka katika mji wa Madina an-Nabawiyya kuja katika maeneo haya, lakini Abdullah bin Ubay bin Salul yeye aliweza kuwachota wale adhaaful iman na kuwashawishi kwa maneno mbalimbali, bali kuambia kwamba jeshi ambalo wanakwenda kupambana nalo ni jeshi ambalo hawako na uwezo nalo. Kwa hiyo akarudi na thuluthul jeshi, thuluthi ya jeshi. Kwa hiyo jeshi la Waislamu likawa katika maeneo haya takriban watu 700. Mtume sallam akaligawa jeshi lake la watu 700 katika vikosi vikuu viwili. Kikosi cha kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam alikiweka katika maeneo ya chini ya mlima huu ambao tunauona hivi sasa unaofahamika kwa jina la Jabalur Rumat, ambapo awali ilikuwa mlima huu unafahamika kwa jina la Jabalul Ainaini. Lakini baada ya tukio hili, baada ya kuwaweka Mtume sallam masahaba 50 katika eneo lile la juu ya mlima huu ambao tunauona hivi sasa, watu 50 yao wakiongozwa na Abdullah ibn Jubair, Mtume sallam aliweka hapo kwa ajili ya kuwa ni kama kinga na ulinzi kwa wale masahaba ambao wanapigana vita katika sehemu ya chini wakiongozwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, manake kikosi cha watu 650 kilichobakia chini. Mtume alimueleza Abdullah ibn Jubair na wale waliokuweko juu kwamba la tabrahu makanakum, msiondoke katika eneo lenu hili. Wa in raaitumuna yatakhatafuna at-tayr, hata mtakapotuona kwamba ndege wanatudonoa katika vichwa vyetu. Hii ilikuwa ni kinaya kwamba msije mkashuka katika eneo lenu mpaka niwape amri, sawa sawa mtuone kwamba sisi tunauawa katika eneo la chini. Lakini masahaba ridwanullahi alaihim, baada ya kukutana majeshi mawili, fanshabbatil ma'raka, vita vikapamba moto baina ya Waislamu na makafiri. Makafiri katika eneo hili wallau mudhbirin, baada ya kuona kwamba uwezo wa Uislamu ni mkubwa na wanashindwa, wakaanza kurudi nyuma na kukimbia. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya tukio hili na Waislamu ambao walikuwepo katika tukio hili wakaanza kuokota ghanima, mali zinazoachwa na makafiri baada ya vita. Sasa wale waliokuwepo juu tunafahamu kwamba wao waliwekwa maalumu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa baada ya kuona kwamba wameshinda wakaanza kushuka kwa ajili ya kuokota mali ambazo ziko chini. Abdullah bin Jubair akawakumbusha kwamba hamkumbuki maneno gani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupa sisi, ametuhusia kabla ya kupanda kwetu katika mlima huu, lakini hawakumsikiliza, bali watu 40 miongoni mwao wakashuka katika eneo la chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba walikuwa wakiendelea kuokota ghanima. Abdullah bin Jubair yeye alibakia na watu 10 katika mlima ule. Khalid ibn al-Walid alikuwa ni khabirun fi umuri al-qital wal ma'raka, alikuwa ni mjuzi zaidi na ana khibra kubwa na uzoefu katika masala ya vita. Yeye alikuwa amejiweka eneo fulani. Baada ya kuona Waislamu na ile nguzo kuu inaporomoka katika eneo la vita, akaamua kuuzunguka mlima kwa nyuma na akaanza kuwaua wale waliobakia katika sehemu ya mlima. Wakachukua wao lile eneo na nguzo kubwa ya vita, wakaanza kuwashambulia Waislamu waliokuweko chini kwa mishare. Kwa hiyo Waislamu wakajikuta wanamiminikiwa na mvua za mishare, bali wale waliokuwa wakikimbia katika makafiri eneo la mbele, na wao wakaanza kurudi fi ardhi al-ma'raka, katika ardhi ile katika ardhi ya vita. Kwa hiyo Waislamu wakajikuta wamewekwa kati na kati, wakashindwa. Fakutila minhum 70 min as-sahaba, fakutila minhum 70, wakauawa masahaba 70 katika eneo hili. Miongoni mwa waliouawa ni Sayyidu Shuhada Hamza amu Nabii sallallahu alayhi wasallam, aliuawa katika vita hivi, na wengine katika masahaba akiwemo Mus'ab bin Umair, Abdullah bin Jahsh na Ghasilu al-Malaika ambaye ni Handhala. Na tunafahamu kwamba wote walizikwa katika maeneo haya ambayo tupo hivi sasa. Makaburi ya mashahidi yamezikwa katika eneo lile, mashahidi 70. Bali mwisho wa vita hivi Waislamu walishindwa, na wanazuoni wanataja hikma ya kushindwa kwa Waislamu.
Ni isyanuhum lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kule kumwasi kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah anazungumza katika Qur'ani, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah, kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuonyesha uzito wa amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema man yuti'i rasula faqad ata'a Allah, yoyote atakayemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam afahamu kwamba amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu mashahidi waliozikwa katika maeneo haya. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.